Hapo vile Mungu unajua, simwambia kwa sisi tunajua hata katika hiyo wanaita Old Testament, sisi tuna New Testament huku ndani. Alright? New Testament yetu imesema hivi, tuliambiwa huko wakati ule kwamba nazishuhudia mbingu na Mungu, mbingu na nchi juu yenu hivi leo. Sasa ule ushuhuda ni ushuhuda wa mbinguni na duniani. Alright? Ushuhuda huu ambao unatolewa ni ushuhuda ambao dunia inajua na mbingu inajua. Inajua. Praise to God. Inasema hivi kuwa nimeweka, kumbe Mungu ameweka mbele yetu. Hebu sema nimeweka mbele yenu au mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Sasa chagua uzima. Deuteronomy 30:19. Chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Utachaguaje uzima? Alright. Iko narrative ya kuchagua uzima. Eh? Ni Deuteronomy au ni nimesoma nini? 30. 30:19. 30:19. Ningeshangaa. Ningeshangaa. Haya. Sasa utachaguaje uzima? Utachaguaje? Utaepukanaje na mauti? Uepukane pia na laana ili uchague uzima. Alright? Sisi tunashukuru Mungu sababu anatufunulia. Alright? Kwenye kitabu chingine ambacho tunataka kusoma hapo haraka haraka, Ephesians 1. Ephesians 1. Nasikika kwa sauti mzuri, si ndio? 9. Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi. Sasa tumezidishiwa hekima na, hebu sema nimezidishiwa hekima na ujuzi. Nimezidishiwa hekima na ujuzi. Akiisha tumezidishiwa hii hekima na ujuzi, akiisha kuna kitu amefaa. Akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake. Sasa kumbe kuna siri, anatujulisha siri ya mapenzi yake. Alright? Hapo tukishajua siri ya mapenzi yake, tunapata kuwa na hekima na ujuzi. Alright? Anipata? Sasa tumepatiwa ujuzi na hekima sababu tumejulishwa siri ya mapenzi yake. Bwana asifiwe sana. Na hii siri ya mapenzi yake ni ajabu sana. Ni sawasawa na urathi wake. Semeni urathi. Sasa urathi ni urithi tunarithiwa. Sasa kama hapa niwaulize, tumerithiwa tuwe wana wa Mungu, si ndio? Si ndio urathi? Jamani, hii siri ya huo urathi kuna sheria mbili. Alright? Wale watakubali urathi, sheria moja itahukumu kifo. Alright? Na sheria moja itawapa uzima. Hallelujah. Sheria ziko moja katika hizo, mimi niwaambie bila uoga. Ukisema wewe ni mwana wa Mungu, kuna sheria ya kukuua. Sababu wewe ukiwa mtu wajifanya mwana wa Mungu, unafaa kuuawa. Praise to God. Yeah. Iko hiyo sheria. Na ukiifuata utafanya nini? Utakufa. Hallelujah. Lakini ukikataa hiyo sheria itakuua. Sikiza, ukikataa hiyo sheria itakuua, lakini hii sheria nyingine inapeana uzima. Hallelujah. Alright. Sasa unapochagua, nimeambiwa uchague ufalme.
Sasa kuchagua ufalme ni kuchagua sheria. Kuchagua ufalme ni kuchagua sheria itakayokutawala.
Yes.
Hey.
Mm.
Yes. Hiyo ndio kuchagua ufalme.
Mfalme.
Huwezi kutawaliwa na sheria ambayo sio ule ufalme. Ukichagua ile sheria, huo ndio ufalme wako.
Amina.
Hey. Hallelujah. Sasa tuangalie Yesu Kristo alichagua sheria gani? Twende pole pole. Twende pole pole sasa. Maana hili jambo mpaka tulielewe vizuri kabisa ili tusiwe na tashwishi. Sasa baada ya kupata huu ufunuo, kuzidishiwa hekima na ujuzi, wale waliopatiwa hekima na ujuzi watajua jinsi ya kuchagua, na wale ambao hawana hekima na ujuzi watachaguliwa.
Yes. Mm.
Watachaguliwa wapewe.
Apewe.
Waambiwe hii ndio yenu. Alright? Chukueni. Alright? Na watatishwa na kifo. Waambiwe msipochukua hii tutawaua.
Yeah.
Sasa kwa sababu ya uoga watakubali kuchukua sheria fulani ambayo hiyo sheria yenyewe ni ya kifo.
Uoga. Mm.
Kwani Yesu Kristo aliuawa kwa sababu gani? Pilato anasema kulingana na sheria zetu za Kirumi hana hatia.
Hana hatia.
Kulingana na ufalme wa Kirumi hana hatia na hafai kuua.
Wow.
Wakasema na sisi Wayahudi tuna sheria yetu.
Kwa sheria yetu.
Tuna sheria yetu.
Eh.
Na ile sheria yetu nasema amejifanya kuwa mwana wa Mungu, kwa hivyo lazima auawe.
Wow.
Sasa wewe utajihitaji mwana wa Mungu kama sheria unayofuata ni ile nasema wana wa Mungu wauawe.
Wauawe.
Niambieni.
Itabidi usiwe.
Hauwezi kuwa wewe umechagua ufalme huu wasema mimi ni ufalme ule. Haiwezekani.
Haiwezekani.
Wewe ufalme ulioko ndani yake ndio utautambulisha kwa ile sheria unaofuata.
Unafuata. Mm. Amen.
Mmepata vizuri?
Kweli.
Amina.
Haleluya. Sasa ndio habari tunazungumza hapa, habari ya sheria za Agano la Kale na sheria za Agano Jipya, ili wewe mwenyewe uchague. Alright? Ukifuata sheria za Agano la Kale hauwezi kujiita mwana wa Mungu.
Hawezi.
Ukijiita utauawa.
Wow.
Lakini ukifuata sheria ya Agano Jipya, huko ndio watu katika ufalme wameingia kufuata sheria ya ufalme wa Mungu.
Mm.
Alright? Na wakifuata sheria ya ufalme wa Mungu wanakuwa wana wa Mungu.
Amen.
Yes.
Alright? Na huko basi wanapewa uzima.
Mm. Uzima. Amen.
Sheria hii ni ya kupeana uzima.
Ya kupeana uzima.
Sasa unajua vita vilivyoko baina ya sheria hizi mbili ni kwamba sisi ambao tunafuata sheria ya Agano Jipya, wale wa Agano la Kale hawatupendi, sababu tunawaharibia.
Yeah,
Amina.
Tunawaharibia.
Amen.
Maanake sasa tunawaharibia vitisho vyao, na wao wamezoea kutisha.
Amen.
Sasa tukiwaharibia vitisho, wanasema hawa nitawasomea muone vile Paulo aliambiwa. Hey. Hallelujah. Paulo aliambiwa, and I'm trying to get this one. Hey. Hey, kwa sababu sheria ni iko wapi ile Paulo aliambiwa? Au pale Yesu Kristo aliuawa. Nitaipata sasa hivi. Waliambiwa huyu Paulo anafundisha watu, alright, kuabudu kinyume na sheria ya Wayahudi. Na alikuwa ameshtakiwa.
Mshtakiwa eh.
Sasa yule aliyesikiza ile kesi akasema kulingana na mimi sioni kosa. Akaambiwa uone, lakini sisi tuna sheria zetu na usipomhukumu si tunyamaze.
Eh.
Wakaenda chema. Wakatoka wakasema sisi tutakula kiapo mpaka tumuue. Kwa hivyo hakikisheni amecheleweshwa, alafu siku moja mseme aletwe mbele tumalizane naye.
Mbele tumalizane naye.
Lakini hapo hapo kulikuwa na binamu kwa Paulo akisikia wakiongea, akakimbia kwa yule akida akamwambia, nasikia hawa jamaa wamesema mkimtoa tu wanamuua. Kuna watu wamejitayarisha kumuua.
Kumuua.
Msimtoe hivyo hivyo, msimlete huko mnapotaka, mficheni asije akauawa. Mnanielewa sasa? Kwa hivyo wewe amua, unamwambia amua. Amua, amua leo, amua.
Amua, amua leo, amua, sababu yu mwema.
Sababu huyu mwema. Sasa utafuata sheria ya huyu mwema au utafuata sheria? Ili uweze kuelewa vizuri, nataka kuzungumza habari ya neno dhambi. Ndio linatumika sana. Neno nini? Ndio linatumika sana kututisha. Na dhambi ni nini? Dhambi tumeambiwa ni kukosa haki. Biblia inatuambia dhambi ni kukosa haki, si ndio? Ukikosa haki umetenda
Dhambi.
Soma katika 1 John. 1 John 5:17. 1 John 5:17. Na watu ambao nimekuwa nao siku ya Thursday wamepata hiyo. Nataka tuilete kwa pamoja kila mtu, yani kwa sasa kwa jumla. Kila lisilo la haki ni
Dhambi.
Kila lisilo la haki ni All right.
Ni dhambi.
Kwa hivyo jambo lolote ambalo si la haki ni dhambi. Right. Sasa tujiulize, haki gani? Sisi tunataka haki gani? Tunahesabiwa haki gani? All right. Katika sheria ya Kiyahudi haki yako inatokana na matendo ya sheria. Au? Inatokana na matendo ya, na kwa sababu huwezi kutimiza haki yote, Huna haki, umeharibu haki. Lakini kuna haki ya Mungu. Sema kuna haki ya Mungu. Na hii haki ya Mungu, Mungu mwenyewe anakuhesabia hiyo haki. Yeye mwenyewe anakuhesabia hiyo haki. Anasema huyu ako na haki kwangu. Alright? Waitoa wapi? Waitoa sababu haki yoyote, alright, kutokana na sheria. Kila haki kutokana na sheria. Sheria inaweka haki. Alright? Sheria yasema hivi, ukitimiza ni haki. Alright? Usipotimiza umevunja haki. Kwa hiyo umevunja sheria. Alright. Sasa Paulo ndio akasema hakuna hata mtu mmoja ataweza kutimiza haki kwa sheria ya Wayahudi. Alright? Lakini sisi tunaweza kutimiza haki ya Mungu kwa sheria ya Mungu.
Sheria.
Alright. Na sheria ya Mungu inasema hivi, dada yangu amenisomea. Unajua siku hizi watu ukihubiri hapo ushanyang'anywa mapema. Dada amesema ni upendo. Alright? Umpende Mungu na moyo wako wote ndio sheria yake.
Sheria.
Na upende jirani yako kama unajipenda wewe mwenyewe. Hiyo yote imetimiza sheria zote. Alright. Sasa hiyo sheria ukitimiza umepata haki ya Mungu, sababu umetimiza haki ya Mungu. Alright. Sasa Mungu anakuhesabia haki. Sasa ndio maana Yesu Kristo alikuja kutimiza upendo ili ahesabiwe haki. Haleluya.
Kweli kabisa.
Atimize haki yote. Amesema ametimiza haki yote.
Haki yote.
Hakutimiza haki yote ya sheria, alikula bila kunawa mikono. Yes. Aliponya siku ya Sabato. Kwa hivyo hakutimiza haki ya sheria ya Wayahudi, ndio sababu walimuua. Haleluya. Alikosa kutimiza ile haki yao.
Lakini
Lakini yeye akasema mimi nitatimiza haki ya Mungu.
Haki ya Mungu.
Hata kama ni kufa, heri waniue, lakini nimetimiza haki yote.
Haki ya Mungu.
Haleluya. Praise be to God.
Yes.
Aha.
Amina.
Kwa hivyo wewe ndio haki ya binadamu. Unasikia haki yetu, haki yetu. Haki ya binadamu iko katika sheria za hao binadamu kuhusu utawala wao.
Kibinadamu.
Haleluya.
Kweli.
Nikawaambia watu hapa, wewe vuka wewe chukua haki yako ya Kenya upeleke Tanzania uone. Chukua haki yako ya miraa.
Unaenda nayo.
Chukua haki yako ya miraa, sema mimi nina haki.
Kenya mimi.
Mimi ni Mkenya niko na haki.
Haki ya kutafuna chochote.
Hiyo mpaka mpakani. Haleluya. Mpaka mpakani. Ukivuka haki yako pale imeisha.
Imeisha.
Haleluya. Unaingia haki ya sheria za Tanzania. Tanzania.
Na ukitaka kwenda kwao, enda ukatimize sheria zao. Haleluya. Lakini ujue kule usipotimiza utauawa. Tena usipeleke hizi sheria zetu kwao. Ukizipeleka wanakuua nazo. Sababu wewe unasema wote waliomwamini aliwapa uwezo kuwa wana wa nani? Wana wa Mungu. Vuka nayo mpaka uone. Vuka mpaka uingie kwao wenye sheria za Kiyahudi, upigwe mawe. Haleluya. Na mpaka sasa wanatupiga hayo mawe. Hawataki tukiongea tunavyoongea, sababu tunawanyima sheria yao waitumie, ile haki yao wasiipate. Haleluya.
Amina.
Ai, kwamba wameipata.
Amen.
Haleluya. Ndio sababu tuko jinsi tulivyo. Sasa ajabu ni kwamba mara nyingi watu wanapenda narrative ya uongo. Alright? Narrative ya uongo kwa nini? Mwai Kibaki anataka kuwa president. Uhuru anataka kuwa president. Wanapigania. Watu wangapi? Uhuru na Mwai na wengine wakina wao watahesabiki. Moi amestaafu. Alafu anasema yote yawezekana bila Mungu. Sasa yote asimame. Ni narrative ya uongo. Narrative ya uongo ndio imeshika nchi nzima. Na ile ya kweli hawapo. Hata haisikiki.
Haisikiki, haitambuliki.
Kwamba amestaafu. Ungewaambia amestaafu msiimbe hivyo ungepigwa mawe. Unaambia unapinga wewe. Wewe ni mtu wake. Sasa si habari ya kuwa ni mtu wake, hayupo.
Hayupo.
Lakini hiyo narrative ya uongo ndio. Hata leo narrative ya shetani ya uongo ndio inafuata. Haleluya. Ile narrative ya Yesu Kristo ya kweli ukiitangaza unaambiwa oh, unaharibu, wewe unataka watu wapotee, unapotosha watu, hutaki watu wafuate sheria. Sasa sheria yenyewe wakifuata na wanavyosema wao ni tofauti. Wanasema sisi ni wana wa Mungu. Alright? Au wasemaje? Sisi ni wana wa na wana wa Mungu, basi kwa ukivuka mpaka, sababu ni nchi mbili hizi. Kwa hivyo kuna ufalme wa Mungu na ufalme wa watu. Alright. Katika ufalme wa Mungu tunajificha pale. Haleluya. Tumejificha chini ya mwamba. Hata wakitokeza wanatafuta wako wapi, wakitupa mawe tuko chini ya mwamba. Haleluya. Tunaongea kwa ujasiri lakini hawatufikii. Tumezingirwa.
Yes.
Haleluya. Na nguvu ambazo hawazielewi.
Amina.
Hawazielewi. Wanajaribu njia zote kutuvunja vunja tusiendelee. Lakini nimewambia leo asubuhi kuna jambo kubwa ambalo Mungu amefanya. Yaani jambo lile ambalo Mungu ameanzisha hujiendeleza lenyewe.
Yes.
Amen.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Tangu aumbe mbingu na nchi, hii mbingu na nchi inajiendeleza yenyewe, haumbi tena.
Amina.
Aliwacha asema yajiendeleze. Praise be to God. Alipoumba jua hautasikia siku Mungu amepeleka parafini au petroli au kwa jua liendelee kuwaka. Alipoliumba linajiendeleza lenyewe. Mimi sijui atoa wapi, lakini yeye Mungu aliweka ndani yake.
Basi.
Haleluya.
Amina.
Hey.
Yes.
All right. Na sisi imani hii ambayo tumepokea ni imani ya Mungu mwenyewe ambaye yatokana na Bwana wetu Yesu Kristo ambaye anaishi ndani yetu. Kwa hivyo itajiendeleza wakitaka wasitake. Tubaki wawili, tubaki 10, tubaki mmoja, tutaendelea.
Amina.
Haleluya. Wapige vita wasipige vita, tutaendelea.
Amen.
Haiwezi kushindwa na mtu kwa sababu inajiendeleza.
Amina. Amen.
Haleluya.
Yes.
Inajiendeleza. Kwa hivyo hatuogopi. Mimi kusema ni mwana wa Mungu siogopi, sababu ndio imani nimepewa kwamba nikimwamini Yesu Kristo ninapewa mamlaka ya kuwa mwana. Sababu gani? Sababu nimefunuliwa kwamba kuna urithi.
Yes.
Haleluya. Mapenzi ya urithi wake. Na urithi unarithiwa na wana. Hauwezi kurithiwa na mtu yoyote. Haleluya. Praise be to God. Sasa ikiwa kwao nikienda watanipiga mawe, sababu mimi hawataki niseme mimi ni mwana wa Mungu. Na hapa nitasema na ndugu zangu. Kusema Yesu Kristo ni mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu Praise be to God. Kwa hivyo hapa tutakuwa hivyo hivyo, hatutabadilika kamwe.
Amina.
Tunajua kuchagua uzima.
Yes. Amena. Hey.
Haleluya. Unajua kuchagua uzima.
Uzima. Hey.
Praise be to God. Katika sheria za Musa ndio zimejaa laana. Haleluya.
Amen.
Wale mmekaa nao nimewafundisha habari ya hizi laana, lakini wacha leo niwadokezee wengine laana hizi. Hizi laana ni nyingi, sababu wenyewe wamejitafutia laana. Wanasema na alaaniwe.
Eh. Wewe ametamka.
We, yani kitu cha ajabu sana. Hebu nifungulieni kwenye kitabu cha Galatians 3:13. Galatians 3:13. Tuendelee pale. Haleluya. Yesu Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Unaona sasa? Ukimwamini Yesu Kristo unakombolewa. Alright? Kutoka kwenye laana. Sababu amesema chagueni uzima. Haleluya. Chagueni uzima na pia mwepukane na laana. Si ndio? Sasa laana hizi ni laana gani? Wasiosoma Biblia hawazijui. Wanakuja kwa laana za ukoo. Sio laana za ukoo. Haleluya. Si laana za ukoo. Unalishwa upuzi. Twende Deuteronomy. Pale tumetoka. Deuteronomy 27. Deuteronomy 27, muone zile laana za Torati. Oh. Kwanza wewe nikuulize hivi. Umeambiwa laana za Torati? Alafu unaambiwa kwani hiyo generation yako ni ya Torati? Brother Mbukusu, hiyo generation yako ni ya Torati?
Ah, si ya Torati.
Sasa laana za mababu zako zatokeaje hapa?
Ah, hazina
Uambiwe uvunje sijui uvunje madhabahu.
madhabahu.
Uvunje unavunja madhabahu ya niwaambie sisi tumefunuliwa.
Umefunuliwa.
Haleluya.
Yes.
Tukapatiwa kujua uradhi.
Eh.
Haleluya.
Hekima na ujuzi.
Tumepewa hekima na ujuzi ambao hiyo hekima na ujuzi inajiendeleza
Eh. You are saved. Yes. Amen.
Amen.
day by day. Mimi nimepata ufunuo wa kwanza na leo inazidi kujiendeleza tu.
Yes.
Inakuwa tu. Wangapi wameona? Wangapi wamekuwa tangu mwanzo?
Amen.
Mkaona mimi si yule alikuwa pale mwanzo. Bado ufunuo unajiendeleza.
Endeleza.
Unazidi kujiendeleza. Ule nilioanza nao na huu ni wa hali ya juu.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Sababu unajiendeleza wenyewe.
Amen.
Hey, praise be to God.
Amen.
Hallelujah. Angalia, Mungu aliumba Adamu na Hawa. Si ndio? Akaumba Adamu, akampa mwili. Si ndio? Akatizama, akamtengenezea msaidizi. Ili wafanye nini? Wajiendeleze.
Endeleza.
Hallelujah. Kuanzia siku hiyo Mungu aliacha kuumba binadamu. Au binadamu tena. Hivi viumbe vyake, kwa sababu aliviumba yeye na roho wake, basi vinajiendeleza.
Eh.
Palipo roho wa Mungu mambo hujiendeleza.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Hai. Sasa tazameni, umefika Deuteronomy. Nataka mjisomee wenyewe. Nasemaje? Na alaaniwe nani? Kuanzia 27 kuanzia 15. Deuteronomy. Sababu nionyeshe ile tumekombolewa vipi. Galatia wameambiwa Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Hayo maandiko ya hiyo sheria zao ni za laana.
Zalana.
Ati kuangikwa juu ya mti na wewe unamwangika. Unajua Yesu Kristo angeenda akajiangika mwenyewe juu ya mti tungesema amelaaniwa. Lakini wewe unamwangika.
Eh. Hao ndio
Alafu unasema amepata laana ya kuangikwa. Sasa wamwatafutia mtu laana kwa nguvu.
umemweka.
Lakini sababu maandiko yenu yamesema hivi, sheria yenu imesema amelaaniwa, amekubali. Lakini mimi nimebeba laana zote.
Eh. Ambeba.
No more laana sasa. Nimebeba zote. Haleluya. Angalia. Haya, Deuteronomy 27:15. Na alaaniwe mtu afanyaye sanamu ya kuchonga. Sasa kwanza tumeambiwa tusiabudu miungu mingine, si ndio? Sasa hata sio ati kukatazwa. Sheria inasema ulaaniwe. Kwa hivyo ukiabudu sanamu ya kuchonga umelaaniwa.
Laani. Laani.
Najua laana ni ngumu kutoa.
Eh.
Laana ya Mungu huwezi kuitoa.
Huwezi kutoa.
Yesu akasema hapana, nimekuja kuwakomboa kwa hizo laana. Sababu ilikuwa mmefundishwa tu. Ilikuwa ni narrative. Hallelujah.
Amen.
Ni narrative.
Ya kuwababaisha na kuwatisha.
Tisha.
Useme leo mtalaaniwa. Oh, mtalaaniwa.
Uogope sasa.
Hallelujah. Uogope, uwe muoga. Amekuja alisema fear not. Little group. It is your Father's pleasure to give you the kingdom. Na tunasema tunaenda kuchukua hii kingdom, haichukuliwi hivi hivi. It's by force.
By force.
Na nguvu zenyewe ni hizi kwamba tunakataa utawala wa sheria za kifo na kuingia kwenye utawala wa sheria ya neema.
Yes. Sheria laana. Yes. Amen.
Hallelujah.
Amina.
Nakwambia siwezi kuhubiri hapo. Nimesikia hata brother sister naye ameongea habari ya neema pale. Kwisha. Hallelujah.
Amen.
Sasa sheria yetu sisi ni ya neema.
Yes.
Ambao sheria ya neema inasema hivi, vile brother amesema, amekuta simu yake imekaliwa, imevunjika. Sasa atafuata sheria gani? Akampa neema. Yule aliyekalia akasema, je, ingekuwa ni mimi niliyekalia ningefanywaje? Kwa hivyo acha nimfanye vile ningefaa. Ningetaka niachiliwe, nisamehewe. Kwa hivyo nimemsamehe. Si ndio brother? Yaani hiyo ndio sheria yetu. Praise be to God. Sasa Deuteronomy yote kasome hiyo, soma uone laana, zisome. Uende ukasome nyumbani. Sasa tumekombolewa kutoka kwa hizo laana za Torati.
Amina. Amen.
Ni nyingi. Ukisoma hiyo 27 imeenda mpaka 27:15 mpaka 21, ikavuka ikaenda 22 kuanzia 16 mpaka sijui wapi. Laana tu.
Amen.
Laana tupu kabisa.
Sasa wale hawataki tusome hii. Wataka watuambie ni laana ya nini ya ukoo.
Ya ukoo. Peleka maji si.
Wanaweka narrative ambayo haiko. Na hiyo ya uongo ndio imeshika. Ndio imeshika. Watu wanavunja madhabahu kweli kweli.
Vunja vipi?
Wanavunja. Na hakuna kitu tunavunja, manake hakuna hii laana hii ambayo ni ya Torati, ni laana ambayo kwenye Torati. Hii Yesu Kristo alikuja sababu alitizama. Surely alifanya nini? Hakujitundika kwenye mti. Wao ndio walimchukua.
Au ndio alimtundika.
Wewe mtu nije na pesa ya wizi nikubandike, alafu niseme ushikwe. Sasa nikushike mimi mwenyewe, alafu nitoe hapa niseme pesa ya wizi ndio hii. Sasa mimi wewe hiyo pesa ndio nimekuja nayo nakupatia. Alright. Anasema basi afungwe huyo. Ni mwizi. Sasa yeye si mwizi. Ndio, sasa afungwe. Anasema basi hiyo laana ya uongo wa kudanganya watu nimeibeba. Kwa hivyo mtu mwingine asidanganywe tena.
Umeibeba.
Akatae.
Akatae kabisa.
Aseme hiyo sheria kwangu haifanyi kazi. Ndugu yangu mkubwa alimaliza. Sio alimalizana naye. Praise be to God. Mungu awabariki sana.
Amina.
Hey. Sasa hizi laana nyingi sana. Alright. Sasa ametoka kwenye laana, si ndio? Na dhambi, deni yangu ya dhambi Yesu amelipa.
Yesu amelipa pale msalabani, nilipewa uzima.
Kwa hivyo Yesu amechukua laana, si ndio? Na dhambi amechukua vipi? Dhambi imechukuliwa vipi? Aya, tujue ndio tupate kuwa na hekima na ujuzi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Dhambi ni kukosa haki, si ndio?
Yes.
Ukikosa haki umetenda dhambi. Sasa dhambi na haki hutokana na sheria, si ndio? Unavunja sheria ndio kunyima haki. Correct? Sasa sheria ambayo imewekwa, kila sheria ina hukumu yake. Hey. Sema kila sheria ina nini?
Na hukumu.
Hukumu hupatikana kwa sheria. Kama hamjui, mjue leo. Hakuna ukishikwa uhukumiwe sheria fulani, ushtakiwe na sheria fulani, hukumu yake iko pale pale ndani. Au hamjui hivyo nyinyi?
Hivyo.
Hiyo sheria yote Cap 28 iko mpaka na hukumu ndani. Haleluya. Sasa kuna hukumu aina tatu. Alright? Kuna hukumu ambayo adhabu yake ndani ya hiyo sheria ni kifo.
Kweli.
Alright? Kuna hiyo hukumu, kwa sababu tunasema hukumu kutokana na sheria. Na sheria imeweka adhabu ni kifo. Alright? Kuna hukumu zingine katika hiyo sheria yao au sheria zote. Kuna hukumu nyingine ambayo adhabu yake ni kulipiza. Kwa Toa jicho na kutoa jicho tumalizane.
Amen.
Yaishe.
Ala, umeniibia rudishie tumalizane.
Malizana.
Umevunja saa yangu, umevunja kioo cha simu yangu, lete simu nyingine tumalizane. Chukua hii uende nayo.
Endelea.
Haleluya. Hiyo ni moja ya zile hukumu. Na zile sheria za Musa hukumu zake ziko hapo ndani. Haleluya. Ndio maana Yohana aliwaambia watu kuna dhambi ya kifo na dhambi sio ya kifo. Alikuwa anamaanisha kuna dhambi ambayo hukumu yake ni kifo na dhambi nyingine hukumu yake sio kifo.
Sio
Sio kifo. Alright? Okay. Sasa mmenielewa vizuri?
Mm.
Sasa sisi kwanza tumeletwa kwenye hukumu ambayo si ya kifo.
Yes.
Alright? Kwanza, first and foremost.
Mm.
Si ya kifo. Number one.
Eh.
Sababu gani? Hukumu yetu ni ya kiroho. Alright?
Amen.
Na
Hey, yes, ya kiroho kabisa kweli.
haleluya. Kwa sababu tunahukumika kiroho.
Mhm.
Alright?
Yes.
Hukumu ni ya kiroho.
Ya kiroho.
Ni ya kiroho.
Mm.
Ndio itakuweko kifo kwa sababu hukumu ya kifo iko ya kiroho.
Mm. Iko ya kiroho.
Itakuja kule siku ya mwisho. Haleluya.
Yes.
Wakati vitabu vitaitishwa mbele hapo watu waanze kuhukumiwa.
Leta vifunguliwe, Eh.
Wewe utahukumiwa nini? Mimi ni hukumu na Biblia na Torati.
Eh.
Torati ifunguliwe. Pita pande hii. Na wewe mimi ni hukumu na Korani ifunguliwe. Pita pande hii. Naomba pita kipande.
Eh. Imani.
Pita kipande. Yaani pita pande wewe ndani. Si ndio? Kufunguliwa kitabu kingine cha uzima.
Cha imani. Cha uzima.
Alright? Kitabu cha uzima.
Cha uzima.
Cha uzima. Majina yenu yameandikwa pale.
Eh.
Ikienda si kitabu cha hukumu, ni kucheki majina.
Cheki majina.
Hakuna hukumu pale. Hukumu yake ni jina tu. Anaambiwa Brother Wafula yuko page 49.
Confirmation.
Eneo confirmation nafunguliwa 49. Haya, pita pande.
Sikia mkate ingia matunda.
Sister Felista yuko page 68. Naangaliwa 68 na confirm na tiwa tiki. Pale ni pale pa kutiwa tiki.
Eh, sio tiki.
Tiki hakuna hukumu ya, ni hukumu ya ambayo haina adhabu.
Haina adhabu.
Ni hukumu ya tiki.
Ya tiki.
Haleluya. Ni majina yanasomwa tu.
So,
Na wale ambao majina yao kuonekana kwenye kile kitabu waliingia kwenye moto.
kwenye kitabu basi. Amen.
Haleluya.
Mm.
Haya.
Amen.
Sasa umeona hizo hii ni, lakini kuna adhabu ya kifo cha roho.
Yes.
Wale wote ambao majina yao yatapatikana pale, roho zao zitakufa.
Kwenye kile kitabu cha uzima.
Hiyo ndio kufa mara ya pili ya mwisho.
Ya mwisho.
Iko katika Revelation.
Mm.
Praise be to God.
Kweli.
Amen.
Sasa mkae mkijua kwamba chaguo ni lako.
Yes.
Wewe uko ufalme gani?
Mm.
Na sheria inayokutawala ndio inadhihirisha ufalme ulioko ndani.
Amen.
Haleluya. Mimi nimechagua sheria ya uzima.
Mm. Yes.
Haleluya. Ulio ndani ya Yesu Kristo.
Hey. Amen.
Praise be to God.
Amen.
Hapo ndio mimi nitahukumiwa kwa jina langu kupatikana katika kitabu cha uzima.
Uzima.
Si kwa sababu nimeambiwa na mtu. Yeye hashauriwi na mtu.
Hey, yes.
Hakuna mtu alimwambia muandike.
Kwenye kitabu hiki.
Hakuna. Yeye mwenyewe kwa mapenzi yake.
Aliamua mwenyewe. Hey, mapenzi.
Tena kabla hata ya msingi ulimwengu kuwekwa.
Hey.
Haleluya. Akaniandika kwenye kitabu hicho.
Hey, imani.
Praise be to God. Ndio maana niko hivi jinsi nilivyo.
Ai.
Na ndio maana uko jinsi ulivyo.
Yes. Hey. Hey.
Maana tayari wewe jina lako linaoneshwa.
Iko. Yes.
Tukiongea ya mambo unaona tu jina lako.
Yes.
Unaona uzima.
Uzima.
Haleluya, sema mimi nitafuata sheria. Sasa wale wananipinga na kusema huyu anatupotosha, hataki tufuate sheria za nyinyi, fuateni sababu mmechagua hiyo na siwakatazi, lakini hakuna mahali tutawapeleka.
Yes. Yeah.
Siku ya mwisho kwisha ndio mtajua hiyo siku.
Hakuna. Hey. Mm.
Mtakuwa na mimi pamoja au na brother na nyinyi, tutakuwa hili kundi tutakuwa tumesimama huko na wao.
Eh. Eh. Eh.
Haleluya. Tumesimama huko na wao.
Yes.
Wanaambiwa sasa nyinyi, wewe Reverend so and so. Anasema mimi nilihubiri sana. Agano, kwanza ile agano mimi nilichapa sana. Anaambiwa tukuhukumu na gani? Hapo hapo.
Hivi.
Nafunguliwa Leviticus anaanguka. Nafunguliwa Genesis anaanguka. Deuteronomy anaanguka. Kila kuna mahali ameanguka.
Anaambia sasa, ndugu yangu, wewe mwenyewe wajionaje? Sababu mimi ni Mungu, ni Mungu wa haki. Sitaki kukuhukumu bila haki.
Eh.
Wajionaje mwenyewe?
Mwenyewe.
Oh, nisema hapa msamaha wakati umeisha. Wakati wa neema uliisha. Wakati wa neema uliisha. Kwa hivyo si sasa hapa hakuna msamaha tena. Ni wewe utafute uende njia ile unataka.
Sikujua.
Na njia unaona njia sasa ni hapa ni mbili.
Eh.
Hii ni wale ambao wameshindwa na vitabu vyao. Alafu anasema na mbona brother Ibua pale hamjamhukumu? Anaambua yeye tunaangalia jina lake.
Wewe tuangalie jina letu.
Tunatafuta jina. Kwani simwangalie jina langu hapa? Anaambia tunaweza kuangalia.
Tuangalie.
Ambaye hata mimi nimeangalia jina langu hapa. Anaambia jina unajua liliandikwa. Anasema mimi siku ya kuokoka niliambiwa jina langu lifutwe kwenye kitabu cha wafu, cha mauti, niandikwe, na nikasema futa futa jina langu kwenye kitabu cha mauti uniandike.
Iliandikishwa. Na wafu. Eh.
Anaambiwa unajua mimi ni nani? Uliambiwa kwamba mimi sishauriwi na mtu. Ulikuwa unanishauri wewe kama nani? Malaika anambia wewe kwanza, wewe unaleta fujo hapa. Kama wewe unaona aleta tulimfukuza, unajua utaingia motoni haraka. Tulia, shika laini pale. Ndio time yako ifike. Sababu wewe hujui. Unamwambiaje sasa huyu? Yeye ashauriwi na mtu.
That's
Lakini najua huyu brother Ibua mimi namjua sana. Huko duniani nilimjua mimi. Nilimjua mimi hakufuata sheria yoyote, anaambiwa alifuata sheria, wewe hujui sheria aliyofuata.
sana.
Alifuata sheria ya haki yangu. Hallelujah. Praise to God. Hakufuata sheria zenu, alifuata sheria ya haki zangu. Na mimi ndio naamua, na mimi naamua kufuatana na vile vitabu vilivyo hapa. Hebu mwite. Wewe unaamuliwa na mimi naamuliwa na kitabu cha neema. Huko duniani nilikuwa nikihubiri tu neema peke yake. Hata nilikuwa nikiimba neema. Wanasema wote malaika, njoni malaika, njoo tuanze kuimba pamoja. 1 2 3 sing. Neema kuu. Malaika wanaimba hiyo. Neema kuu. Alafu neema kuu alimpa akafa ili aishi. Neema kuu alimpa. Malaika wanaambua wimbo unakatizwa.
Maisha.
Wanaambia una swali la kusema ningejua ambua kwani hamkusoma kwamba kuna jamaa alikuwa Lazaro alikuwa pale anatumwa na alete matone, alete maji, alafu akasemekana watu watumwe huku, wakasema wako duniani wanaongea.
Oh. Eh. Eh, maji.
Kwani hamkusikia kina hao wakiongea? Hamkusikia brother Wafula akihubiri nini habari ya neema? Tulisikia kitu, tuliona. Oh, mliona. Endeni mkaonane na yeye yule mliyemuona. Hallelujah. Praise be to God.
Amen.
Lakini sisi tunakuwa namjua niliyemwamini na kusadiki kwamba aweza kulinda kilichowekwa.
Mm.
Amana kwake Bwana.
Haleluya.
Eh.
Wangapi wanakubaliana na kumjua na kusema hapo hawatoki?
Ah, sitoki hapo.
Amen.
Bye.
Sitoki hapa usipo. Sababu tunaomba tufuate baraka, tusifuate nini? Laana.
Laana.
Haleluya. Tutakaa hapa mpaka tubarikiwe na neno la Mungu.
Yes.
Hakuna, hatutoki kwenye imani hii, ndio imani ya kweli.
Amina. Amen.
Haleluya.
Yes.
Hatutakubali kutawaliwa na sheria za ufalme mwingine, tutawaliwa na sheria za ufalme wa Mungu.
Yes. Eh.
Akasema ufalme wa Mungu uko miongoni mwenu.
Amina.
Haleluya.
Yes.
Sasa sheria zake ni gani?
Eh.
Tutamsikiza yeye, tutumsikize amesemaje kuhusu huu ufalme.
Eh.
Amesema ufalme huu sheria yake ni gani? Walimuuliza.
Eh.
Haleluya. Walikuwa wanataka kumtega.
Eh.
Wakamuuliza, huu ufalme huu unaotangaza una sheria yake ni gani na hukumu yake ni gani?
Tangaza. Eh, wakamletea
Wakamletea.
watega.
Wamemtega. Na yeye hakuingia kwa mtego, aliingia kwa sheria.
Yeah.
Akasema hii ndio sheria ya kwanza. Hallelujah. Law number 1.
Yeah.
Mpende Mungu na moyo wako wote na nguvu zako zote na mali yako yote.
Moyo.
Hallelujah. Na ya pili ni kama hiyo.
Yeah. Yes.
Utakupata. Siku moja amekaa pale. Haleluya.
Yes.
Mimi hii story nitawaambia, mimi inanibamba sana. Sababu inanibamba kwa nini? Sababu sheria hizi zingine za unafiki.
Amen.
Haleluya. Kwa nini unafiki? Jameni, uje hapa kanisani ushtaki mtu kwa brother Wafula, brother Wafula aseme huyu mtu ni wa kufukuzwa. Si ndio? Ni wa kufanya nini? Hafai kukaa hapa kanisani. Anatuaibisha ambaye ni wewe. Aseme oh, kama ni mimi basi mimi naomba msamaha. Mimi naomba msamaha. Alafu anageukia Mungu. Mungu nisifukuzwe hapa. Sasa mbona ulikuwa afukuza wewe? Si ndio Daudi?
Ndio Daudi akasema wow.
Huyo amechukua kondoo wa mwenzake na ni kondoo mmoja na yana wewe au wawe, akaambia ni wewe. Mungu wangu.
Neema.
Atafuta neema sasa. Sasa kumbe neema ndio yenyewe.
Yenyewe.
Bwana alitafuta neema, lakini alipokuwa akihukumu yeye alihukumu auawe. Sheria hiyo yao ni ya unafiki. Hallelujah. Praise be to God. Na sisi yetu haina unafiki, ni ya ukweli. Sababu upendo unajidhihirisha, hauwezi kufichika.
Amina.
Hallelujah.
Yes.
Praise be to God. Haya. Ndio maana Yesu Kristo hakuwa nafiki, alikuwa ambao utauawa, akasema heri nife. Heri nife, lakini upendo huu nilionao, kwa maana jinsi hii ndio nilikuja hapa kwa ulimwengu. Haleluya. Niliwapenda kiwango cha kwamba hakuna kitakachonizuia upendo wao.
Amina.
Haleluya.
Yes.
Upendo wangu kwa hawa ni thabiti, hata mfanye mfanyalo, mimi bado nawapenda.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Asema wenye dhambi hiyo niliwapenda na wakiwa katika dhambi. Wakiwa katika mimi niwapende huko huko ndio niwatoe. Sababu dhambi ni nini? Leo mnajua dhambi ni kukosa haki. Haleluya. Na ukiwa ni haki ya binadamu utakuwa unatenda dhambi kila siku. Lakini ikiwa umetolewa kwenye hiyo,
Yes. Bas.
umehamishwa ukaingizwa kwa ufalme ambao haki yake ni nyingine. Haki ni ya Mungu. Anakuhesabia yeye haki.
Yes.
Haleluya. Anasema nimekuhesabia haki.
Bas.
Kwisha.
Nani mwingine?
Nani mwingine anakuja kusema? Who else can come and say? Nobody can do that.
Nobody.
Hakuna. Nawaambia ndio, mimi nimehesabiwa haki. Wewe umejihesabia. Umejihesabia hujui kama yote uko nayo. Mimi nimehesabiwa na yule mwenye kuhesabu ambaye mwenyewe ndiye mwenye kila kitu.
Yes.
Kwa hivyo niache hivyo hivyo, msiniingilie, wacha nimtukuze.
Yes.
Haleluya. Sasa kwa sababu gani sisi tumeumbwa kwa nini?
Amina.
Tumepata ufunuo leo asubuhi kwamba tumeumbwa sisi tuwe sifa za utukufu wa Mungu.
Yes.
Haleluya. Sio sifa za utukufu wa binadamu. Hapana. Nikiwa smart hivi binadamu ndio ananiona niko smart. Ni utukufu wangu na kwa binadamu, sifa za utukufu wangu kwa binadamu. Mimi sitaki hizo. Haleluya.
Amen.
Mtanipa nitafurahi. Na hapa kila jua yazinipeleki popote. Popote. Lakini nataka sifa za utukufu wa Mungu. Vile ninavyofanya nikiongea hapa, sasa nimeongea ni sifa za nani?
Yes.
Hivi nimemaliza na nikiongea ni sifa za utukufu wa nani? Haleluya. Nikifungua kinywa changu natoa sifa za utukufu wa Mungu. Praise be to God. Haleluya. Sio kana mimi wewe ukutana na mimi shauri yako. Ukutana na mimi shauri yako, utapata sifa za utukufu wa Mungu.
Amen.
Za mimi mwenyewe ndio hiyo sifa. Na sifa yenyewe ni kwa kusema. Haleluya. Si kwa kuvaa. Nimewambia mfano wa kuvaa sababu kwa mwili. Mwili ndio nataka hiyo sifa ya nguo. Na huu mwili utaacha tu hapa. Haleluya. Lakini kuna pahali pamoja nawaambia ukweli kabisa. Ukiwa wewe ni sifa za utukufu wa Mungu, ndio maana umepewa ufunuo.
Yes.
Haleluya. Ukapewa ufunuo ili upate nini? Akili, maarifa na ufahamu. Haleluya. Hey, wangapi wanakubaliana na mimi? Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo msitishwe na mtu. Wewe uliitwa na yeye mwenyewe, hukumchagua yeye, ndiye aliyekuchagua.
Yes.
Alijua anakuchagua ili upate ufunuo huu, uwe sifa za utukufu wake.
Yes. Amina. Hey.
Hapana sifa za utukufu wa kanisa lenu, katika kanisa letu, kanisa letu. Hapana.
Yes.
Wengine sifa zao ni utukufu wa kanisa.
Yes.
Hey, hey.
Kwani ni uongo? Haleluya. Hata akivaa nguo wajua ni kanisa gani?
Amen.
Hey, wajua hii nguo hii yatukuza kanisa gani? Hey, oh, mjaona?
Naona.
Hey, sasa sisi tukiongea, sababu Yesu ni Bwana ambaye ni neno.
Yes.
Tukiongea na sisi sababu sisi watoto wa Mungu kama yeye, tukifungua mdomo hivi, sifa na utukufu wa Mungu utatoka kutoka kwake.
Hallelujah.
Kwa hivyo sasa tujifundishe jinsi ya kutoa sifa za utukufu wa Mungu. Ndio maana tunazungumza hapa tukitoa ufunuo, watu wajue kweli kabisa tumefunuliwa wazi, tukawekwa wazi, tukapewa hekima.
Yes.
Juzi tuliambiwa tulipewa akili. Unakumbuka tulipewa akili juzi? Tumepewa akili na maarifa, na hapa tumepewa hekima na ujuzi. Haleluya. Akili na maarifa tunayo, hekima na ujuzi tunao. Kwa nini? Tuwe watu tukifungua mdomo
Sifa za
za utukufu wa nani? Mungu awabariki sana. Asante. Asante. Acha.